Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. La kwanza, wote twastahiki kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupa afya njema na kutupa uhai tukawa tumekusanyika hapa. Tuzungumze nukati kidogo kuhusiana na ndoa na mambo yake. Kwanza ni jambo tukufu. Utukufu wa ndoa umo kwenye wale waliowahi kuoa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amewahi kuoa, naye ndiye mtukufu wa watu kuliko watu wote. Mitume mbalimbali wameoa. Unajua kitendo hupata thamani kulingana na yule aliyekifanya. Muda wa kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kalifanya hilo, ni kuonyesha kwamba ndoa ni jambo kubwa mno. Mwenyewe anasema kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifahin min adama ila awwaladani abi wa ummi. Sasa mimi nimetokana na ndoa, sikutokana na zina. Tena yeye kuonyesha ndoa ni jambo kubwa, kuanzia wazee wake nao kawataja kutokana na ndoa wote mpaka kwa Nabii Adam. Sasa min Adam ila au waladani abi wa ummi, kutokea huko Adam mpaka kunizaa kwangu baba yangu na mama yangu. Ina maana wazee wote wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ukitaka ile silsila ya mtume yote mpaka unafika kwa Adam, wote hakuna ambaye hajaoa, wote wametokana na ndoa. Kuonyesha hapo kwamba ndoa ni jambo kubwa, kama shekhe alivyosema, hii ni ibada kwa sisi Waislamu, ni tukufu na ni jambo tukufu. Na ni kwa nini lisiwe tukufu na watukufu wote na wakubwa wote wametokana na ndoa? Mtume Muhammad pamoja na utukufu wake wote katokana na baba na mama. Mfalme yoyote katika dunia katokana na baba na mama, kuonyesha kwamba ndoa ni kitu kikubwa mno. Kwa hiyo kutolewa maneno kuhusiana na ndoa pia ni jambo muhimu. Ndoa za sasa hivi zaharibika sana, lakini moja ya sababu ya kuharibika ni kukosea taratibu za kuoa. Taratibu za kuoa yaanzia unaoa wapi na anayeoa ni nani. Wakati wa sahaba Saidina Abu Bakar, wakati wa sahaba huyu Anas bin Malik, Anas bin Malik radhiyallahu anhu alikuwa na kijana anamlea ambaye anaitwa Sirin, lakini Abubakari naye ana binti anamlea. Sirin akampenda sana yule binti ambaye analelewa na Saidina Abubakari, kampenda kwamba huyu anafaa ni muoe, kwa ikapelekwa posa pale. Anas bin Malik, Saidina Abubakar yasemekana alikataa ile posa, ilikataliwa ile posa. Katika kukataliwa kukaulizwa ile, si alikataa Saidina Abubakar, ile posa ilikataliwa.
Kaulizwa kwamba vipi, wewe umetokea wapi? Akasema mimi nimeleleka kutoka kwa nani? Anas bin Malik ibn Sirin. Ndio ikakubalika ndoa ile kwamba huyu katoka wapi. Kwa hiyo ile takhayaru linutafikumul akfaa fa innal urqa dasasi ni jambo la muhimu, lazima watu wakague kwa makini kwa ajili ya vizazi vyenu. Nutafi hapo ni vizazi ya itibari masa yakun, Wale ambao ni kufu, fa innal irqa dassas, hakika damu ni yenye kufuata asili. Kwa hiyo moja ya kitu kinachosababisha ndoa nyingi kuvurugika na kuharibika ni kuacha utaratibu wa Mtume Muhammad. Waoaji wengi sasa hivi au waonao wana wengi wanaoana kwa kutumia Facebook, wanaoana kwa kutumia mitandao. Kamuona mtu wamefahamiana mpaka wanakuja kuoana. Hiyo ndoa haina msingi wa kudumu, imekosewa. Lakini la pili, akikufikieni yule ambaye ameridhia dini yake na tabia yake, muozesheni. Ndio hiyo takhayaru, kwamba lazima ukague kague dini na tabia, muozesheni. Asema kama haitokuwa hivyo, katika hii dunia kutapatikana fitina iliyokuwa kubwa. Maneno ya Mtume sasa yamethibiti. Duniani sasa hivi fitina ni kubwa, balaa ni kubwa, lakini haya mabalaa yote yanatokana na kukosewa ndoa. Hapa ambapo Mtume anasema kwamba kifikieni yule ambaye ameridhia dini yake na tabia yake, huyo muozesheni, na kama haitokuwa hivyo kutapatikana fitina kubwa na uharibifu mkubwa katika dunia. Vijana wengi ambao wapo hivi sasa katika dunia yetu ya sasa ni vijana ambao ni matokeo ya uharibifu mkubwa kutokana na kutofuata maagizo hayo matukufu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ulimwengu haukaliki, lakini asili nini? Ndoa. Kaolewa ambaye siye na kaoa ambaye siye, watoto wanapatikana ambao sio, na watoto wakipatikana ambao sio, wanafanya mambo ambayo sio.
Allahu.
Wakifanya mambo ambayo sio, dunia inakuwa mahala ambapo sipo, hakufai kuishi.
Basi sina shekhe, nairudiwa kidogo.
Kwa hiyo muhimu sana ni kwamba ukikosea tu kanuni ya Mtume Muhammad, wallahi alazim, si sisi tu, ni dunia nzima ikikosea kanuni ya Mtume Muhammad yoyote, dunia itakuja kupata tabu tu. Na hii ni ahadi ya Mungu Bwana, falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au adhabun alim. Sema watahadharishe, watahadhari, wachukue tahadhari kubwa wale wote ambao wanakwenda kinyume na kanuni na sheria na utaratibu na miongozo na mafundisho ya Mtume Muhammad. Ndio yote hapo amri. Watahadhari nini? Antusibahum fitna, kuwapata wao fitina iliyokuwa kubwa. Fitina ni hapa hapa duniani, dunia inakuwa ikaliki, au adhabu na alim, au adhabu iliyokuwa chungu. Kwa hiyo kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu al-ummu madrasa, mama ndio shule. Najua kazi, kila wanaume tunatakiwa tujua kazi zetu kwa mtoto nini. Sisi kazi zetu ni usimamizi, na wanawake kazi yao ni malezi. Sisi tunatakiwa tusimamie malezi. Je, yule ambaye anasimamia malezi akiwa sie, akawa ndiye, lakini yule mleaji akawa sie. Na dalili ya kwamba mwanamke yeye kapewa kazi ya ulezi ni hizi: moja, Kukaa ndani ya tumbo la mama kwa muda wa siku 271. Hiyo ndio kipimo cha kawaida, wiki 40. Unatakiwa ukae, ndio ratiba ya Mungu, lazima ukae wiki 40. Ukizaliwa nje ya wiki 40 ni dharura. Zaidi ya wiki 40 ni dharura. Lakini unakaa wiki 40 ndani ya tumbo la mama. Kuonyesha kwamba hawa ni walezi. Mwenyezi Mungu akatofautisha akili ya mwanamke na mwanamume katika kumlea mtoto. Yule mtoto sisi wote tumezaa na tumeona. Mara nyingi yule mtoto akiwa mchanga, wazee wengi hapa waliwahi kuhisi ni kero ule usiku akilia. Ukikabidhiwa ni mara chache tu, chukua mwanangu. Baba yule mwenyewe anaona raha, anazunguka naye vile anapopiga kelele, atabembeleza, lakini wewe unaona kama anakuharibia usingizi mtoto. Jamani, ndivyo sivyo wazee wangu? Naona hapa tuko wenyewe, ndivyo sivyo? Sasa hiyo ugonjwa unajua kwa sababu gani? Akili yako haijaandaliwa kuwa mlezi. Yule mwanamke akili yake imeumbwa kuwa ndo mlezi wa mtoto. Na tungekuwa wote tumeandaliwa kuwa walezi, lazima na sisi vifua vyetu vingetoa maziwa. Lakini kuonyesha kwamba wale ndio walezi, kumewekewa supu ya mtoto iko kifuani kwa baba. Yale maziwa ya mama ni supu, ile yenyewe pia ni dawa kwa mtoto, lakini ile ile ni juisi, yale yale ndio maji, yale yale ndio chakula, ni kinga. Yani dawa za zile mtoto hamna dawa, mtoto anayenyonya maziwa mama, hamna haja wazee kuhangaika na dawa za nani za mitishamba. Yale maziwa mama kama anatoka vizuri, yale yenyewe ni dawa. Maziwa ya mama anamkinga mtoto kupata kansa. Mtoto alionyesha vizuri, lakini miaka miwili. Sasa kuonyesha ni ulezi. Wewe ukabidhiwe yule mtoto tu mweke kifuani, kila baada ya masaa fulani unamweka kwa muda wa miaka miwili mfululizo. Mzee wangu, sitatafuta mfanyakazi. Wala wameandaliwa kuwa ni walezi. Kwa hiyo kama wameandaliwa ni walezi, namna ya kumchagua huku ule ulezi, namna ya kumchagua ni huku wakati wa ndoa, kuoa. Bwana, ukioa, nyinyi ambao hamjaoa, ukitafuta mke mvuta sigara, jua mtoto wako atakayezaliwa itakuwa mtihani. Sasa ni mlezi huko ananyonyesha kwa anavuta sigara, itakuwaje? Ulezi wa namna gani? Ukitafuta mke anayevuta bangi, basi jua pia mtoto wako itakuwa mtihani utakayezaa. Mke anayependa cosmetics, kujipodoa kupita kiasi, kuchuna ngozi, anatoka kwenye weusi anakuwa mweupe kabisa. Uso wake unakuwa na rangi kama nyumba, rangi blue, inakuwa huyo mtoto atakayezaliwa huyo, kuna uwezekano mkubwa kuwa na shida. Ndio pale utamtuma, hebu kaletee kibiriti, kaletee nyama, kaletewa rundo la vibiriti. Kasahau hapa na hapa, kasahau. Sasa yale maziwa anaonyonya yana mtihani, yale maziwa yana sigara, yale maziwa yana bangi, yale maziwa yanaonyonya yana hayo madawa. Kwa hiyo mtoto anakuwa haleleki. Kwa hiyo ikawa kwamba swala la kuchagua kuoa lazima uchague kwa umakini mkubwa sana. Lakini na yule anayeoa, Mtume akampa sifa mbili, kwamba akikufikieni mtu mwenye sifa mbili, huyo muozesheni. Sifa za muoaji ni mbili tu, ndugu zangu, dini na tabia. Hii sasa muoaji akija aweza ana PhD au ana master, ndio hapo dunia inapokuwa mbaya. Ana pesa kiasi gani, hapo dunia ndipo inapokuwa mbaya. Mawili ndio makubwa, dini, tabia. Akiwa na pesa nyingi sana lakini dini, tabia hakuna, umeozesha hasara. Dini Dini na tabia ni vipi ndugu zangu? Ni kwamba dini yake anakutwa anaswali, hija, anatoa sadaka, anafunga mwezi wa Ramadhani, mambo ya kheri mbalimbali anashiriki. Huyu kwa hukumu ya dhahiri tunasema huyu ana dini, ndio sio? Tabia yake ni nini? Kwani haiwezekani mtu akaswali akafanya ibada lakini mzinifu? Sipo. Sanaweza mtu akawa anafanya ibada anaswali lakini wengi wanakuwa wengine ni jambazi, sivyo? Je, ile swala yake imeweza ikabadilisha tabia zake? Ikiweza kubadilisha tabia zake, akawa na tabia nzuri, na huku swala anaswali, hija anakwenda, funga anafunga, huyu jamani muozesheni. Sasa huoni kwamba swala la kumkubali tu nayo mtu kuoa yataka utafiti? Ndio ile takhayaru ikawa inafidisha nini? Tafaala yafidisha takallufu, na si takallufu tu, pia inafidisha tadiriji, kwamba kufuatilia kitu. Na ni takallufu ni ile matlubu shay'in, ni ile husulu shay'in, husulu matlubi shay'an fa shay'an, kupata kile kinachotakwa kitu baada ya kitu. Lazima kuwe na ufuatiliaji ndugu zangu, ndoa ziwe nzuri na dunia ili ikalike, kwa sababu hii ndoa ndio asili ya dunia. Hapa Nyarodi ukiwaona wale Panyarodi, mara kuna watoto wa Ibilisi, kuna watoto roho saba. Mombasa nisikia kuna watoto wanaitwaje wale? Kuna watoto hao ndio mtihani, si ni kubwa lao, si ni nini. Huko Kongo nako, ili mradi dunia imechafuka, lakini kama unatafiti vizuri, ni hapa tu kwenye kuoa watu wameacha kanuni za Mtume Muhammad. Tuko darasani kwamba tumesema mwanamume wa kuoa anachaguliwa kwa vitu vingapi? Cha kwanza dini, cha pili wazee wangu tabia. Lakini mwanamke anachaguliwa kwa moja tu, dini. Fadhfar bidhati dini, uchague mwanamke mwenye dini. Kwa nini asiongezewe na tabia? Ni kwa sababu huyu akishapatikana na dini na tabia, ataisimamia dini yake mpaka kuzalisha tabia nzuri. Huyu mwanamke huyu ampate mwenye dini na tabia, ile dini yake mwanamke aliyokuwa nayo itazalisha tabia nzuri kwa vyovyote vile. Kwa mwanamume atakuwa msimamizi wa sawasawa akiwa na hivyo vitu viwili. Kwa kumbe, arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake. Ni wanaume wenye sifa mbili kubwa, dini imekamilika vizuri na nini, tabia. Na mwanamke ile awe mlezi, awe na dini, na ile dini yake isimamiwe na tabia na dini ya mwanamume. Mwanamke atakuwa mlezi, kuonyesha tu kwamba mwanamke akaachwa akalelewa peke yake, akafanya malezi peke yake, ni mara chache kutokea mtoto wa sawasawa. Mwanamume naye akawa na ulezi wa peke yake, mara chache kutokea mtoto wa sawasawa. Ndio maana Mtume Muhammad akasema abghadul halali inda Allahi ni at-talaqu au talaqu, at-talaqu, kwamba halali ambayo inamkasirisha sana Mwenyezi Mungu ni talaka. Kwa nini namkasirisha? Talaka ni sababu ya watoto kutoleleka vizuri, kwa sababu watakosa vitu vingapi hivi? Vitatu: dini mbili, dini mara mbili, dini ya mwanamke na dini ya mwanamume, lakini watakosa kitu kingine kile, tabia. Kwa hiyo hawa watajiendesha wenyewe, na mwanamke ukimwachia tu ulezi peke yake hawezi, lazima kuwe na msimamizi. Je, katika zama zetu hawa wasimamizi wenye hizo sifa mbili wapo? Hakuna. Ndio maana wala hakushangazi kwa zama hizi mtoto anachukuliwa mazoezi ya kuzoea kunywa bia. Mtu anakwenda na mwanaye baa, Anamfundisha namna ya kunywa bia, anamwonyesha kidogo kidogo. Huyu mtoto ambaye kazaliwa anavuta bange, naye kwenye vijiwe vya bange anapigishwa kidogo kidogo, pafu kidogo kidogo tu, gusishwa kidogo, almuradi kwamba naye aleleke afate ile mwenendo wa baba yake. Matokeo yake dunia hii haikaliki, ndugu zangu. Ni kwa ufupi ni kwamba ndoa zinahitaji dini. Sasa huyu mwanamume wa namna hiyo utampataje kama hakuna madrasa? Mwanamume mwenye dini na tabia nzuri. Mwanamke utampataje mwenye dini kama hakuna madrasa? Kwa ndugu zangu watukufu katika dini, ndoa zetu tuziimarishe, lakini kuambieni neno la mwisho, mwenye ndoa aishikilie katika zama zetu, kwa sababu kupata wa kuoa na kupata wa yani mwanamke kumpata wa kumwoa na mwanamke kupata wa kuolewa naye, sio mwanamume, tusikosea hapo. Mwanamke kumpata wa kumwoa na
Mwanaume kupata wa kumuoa.
mwanamke kumpata wa kumwoa na mwanamume
Au kuoa.
na mwanamke kupata wa kuolewa naye, au ni mara chache sana kwa zama zetu. Sasa hivi watu wanaweza wakaoana, lakini ndoa nyingi ni kutokana na dharura. Mtu anafikia mahala kwamba sasa nina dharura, umri unakwenda na umefikia mahala kwamba sasa nafanyaje? Kwa hiyo atakayetokea yoyote mbele mimi nachukua huko mkoa kwa dharura, nakubali yoyote. Na mwanamke naye ana wakati wa dharura pia. Kwamba tukasema siku moja pale msikitini kwamba ndoa nyingine choice yake, uchaguzi wake ni batili, kwa sababu mtu mwingine hataki ndoa, anataka watoto. Ndivyo sivyo? Ukishapatikana watoto, migogoro inaanza. Mungu aepushe, kama hawana dini, mmoja hana dini. Lakini mwingine hataki watoto, anataka kuzaa na fulani, niwe na watoto ambao Wasomali, kwa hiyo lazima nifanye vurugu hapa, niachike nikaolewe na Msomali mwenye nywele za vipilipili shampata, eh? Kwa hiyo atafanya vurugu. Kuna Mwarabu mmoja pale, na nifanye jitihada nipate mtoto wa Kiarabu. Kwa hiyo anataka awe na sampuli zote mataifa yote kwa nyumba yake apatikane. Unajua kuna watu wenye namna hiyo. Kwa hata katika kuchagua inabidi kukagua umekubaliwa kwa lipi. Ndio. Na ili ujue kwamba lazima mtu akague kwamba kubaliwa kwa lipi, mimi nikupe homework, eleza wewe katika ndoa yako mkeo anakupenda kwa vitu vingapi. Ukifikisha vitano unavyovijua wewe ni mwamba. Wengi hawajui. Sasa mimi napendwa sana, napendwa vipi? Hakuna anayejua, wengi hawajui. Wengi wataishia mbili, tatu. Na tena nyingi ni labda labda. Lakini la mwisho kwa sisi tuliooa na ambao wanaooa na watakaoendelea kuoa, uwe na tabia sana ya kumpa habari mkeo kwamba unampenda. Awe anajua kwamba unampenda. Hii inakinga sana ndoa. Wakati mwingine mwanamke amekaa miaka hata 20 hajui anapendwa au hapendwi. Kuna shekhe mmoja siku moja tuko Maka, Mwenyezi Mungu amghufirie madhambi yake, amzidishie daraja yake kaburini. Aliwahi kutuambia, bwana, tulikaa sisi kuonyesha kwamba kuna matatizo kwenye ndoa. Tulikaa kwenye kijiwe hivi kwenye baraza lao, akasema jamani, ndoa za watu hapa mimi ninavyoona wenzetu hapa, watu tu wanasema kwamba ndoa zao zimetulia, lakini nataka niwape homework.
Kila mmoja amwandikie mkewe neno moja tu, nakupenda, alafu majibu yake nitasoma mimi. Ase wakaandika neno nakupenda, wa kwanza ndio bana, mimi jibu tayari. Sasa jibu ile ya kweli eh? Mwingine kaandika nakupenda, jibu lilokuja kwema. Mwingine kaandika nakupenda, jawabu lilopatikana kwamba asema kipofu kaona mwezi. Mke anamwandikia mume kipofu kaona, walikuwa 10 wale. Mwingine anaandikia kwema. Sasa ishajua ujanja wako, wanadanganya shaoa. Kwa watu hawaaminiani bwana kwenye maisha ya ndoa. Sasa ni vizuri ujenge imani kwamba unaaminika, muaminiane katika somo kwamba ni kweli mke ajue kwamba mimi napendwa. Eh? Hata usipojua haina neno sana. Lakini mke ni wajibu katika kujenga ndoa, mke ajue kwamba napendwa. Mwingine kaandika bwana nakupenda, jawabu anambia wewe unitafutia nini? Una nini wewe? Ni kuonyesha kwamba ndoa nyingi zina mgogoro uliokuwa mkubwa, mgogoro wa ndani ambao haujulikani. Kwa hiyo masomo haya ya ndoa, sisi hata kama una miaka 20, 30, ndoa haina mwisho wa kusomwa. Ndoa bwana, katika kitu ambacho hakina mwisho wa kusomwa ni ndoa. Unaweza ukadhani umepatia, kumbe umepatikana tangu miaka 10 iliyopita wewe hujui. Kwa ni muhimu sana kila wakati kusoma. Mwenyezi Mungu aibariki ndoa hii, aijalie maisha yenye kheri sana, maisha yenye amani sana. Msingi wa kudumu ndoa ni kusimama kwenye mstari tu. Lakini pia la mwisho na la mwisho kabisa, ndoa inahitaji sana subira. Subira, subira ni jambo la msingi kabisa. Mawaidha ya ndoa yasiokuwa na subira, hayo mawaidha hayajakamilika. Ndoa lazima subira, kwa sababu unayemuoa ni yule ambaye mlikuwa hamjuani, na yeye pia yeye alikuwa hakujui na wewe pia ulikuwa humjui, hivyo sivyo? Sasa unakabidhiwa na familia, mnakabidhiana kwamba sasa mkajuane. Ni jambo gumu sana, lahitaji subira iliyokuwa kubwa. Ukitaka tu aishi tangu mwanzo kama unavyotaka wewe, hakuna miaka 10 hapo katikati mtakuwa mmeshaachana. Na ndoa tulishasema huko kwamba kuna kuchanganya hizi tabia, mchakato wake miaka 10. Tena huyu ni kwa genius, mwenye kichwa kizuri, mwenye kichwa kigumu mpaka miaka 30 mchanganyiko hujakubali, mwenye kichwa cha diesel tabia haikubali kuchanganyikana hata haraka. Na katika kuchanganya tabia, ondokana na maneno ya kijiweni huku ya mtaani, kwa sababu ndoa mtu ametoka kwao kaja kwako. Mara nyingi moja ya jambo tunalokosea sisi wanaume, tukishaoa tunadhani kwamba yule ni mmiliki wetu, kwamba ni mmilikiwa kama mtumwa. Alafu kuna kitu mtu anasahau mwanamume, mpaka anafikia mahali anasema wewe, mimi nakulisha tu siku zote wewe nakulisha tu hapa. Yeye anadhani anamlisha yule. Sio kweli. Mwanamume hamlishi mwanamke, wote wanakula, kwa sababu huyu laiti isingekuwa ni kula kwao, usingemuoa wewe, ndivyo sivyo? Lakini la pili, mtu anaweza ikafikia mahala akakasirika, Ndugu wa mke wakija anakasirika. Sasa wewe umemuoa, si lazima kuna ndugu zake wanampenda. Kishaoa jua kwamba lazima watakuja tu, watakuja kwa ndugu yao. Na wale ndugu na mwanamke naye anaweza kasirika ndugu wa mume kuja. Usikasirike, una na ndugu zake unampenda. Kwa hiyo kuoa bwana si jambo dogo, ni kuunganisha koo. Kwa kuunganisha koo lazima kuna watakaokuja kwako, wanaotoka kwa mume au wanaotoka kwa mke. Mume asinune, na ili mume asinune lazima awe na tabia nzuri. Ndio hayo tuliyosema. Ukipatikana dume nyang'au litawafukuza wale, hana dini, hana tabia. Ndio hapo ndoa inahitaji subira kubwa kubwa sana, kubwa mno. Na la mwisho, usikubali, ya lazima wagawanye wanaokuletea habari kwenye ndoa. Fani ya mustalahul hadithi ni muhimu. Lazima uwe na habari kwenye ndoa, habari sahihi na habari dhaifu.
Habari Hasan.
Uwe na sahihi, uwe na hasan na uwe na dhaifu kwenye ndoa. Kuna wanaokuletea habari sahihi, hao ni wale ambao ni waadilifu kupita kiasi, wacha Mungu, mtu ambaye hajapatikana na kashifa ya kusema uongo wala kugombanisha, hakuletea hiyo habari wewe zingatie. Lakini kuna wanaoleta habari ambayo hasan mara nyingi ni wale ambao hana kumbukumbu nzuri imekosa kidogo vigezo vya usahihi. Pia nayo uzingatie kwamba alileta, lakini kumbukumbu yake pia sio nzuri sana, huwa maneno changanya changanya wakati mwingine. Dhaifu ndo hazifai kabisa. Ni kwamba mtu anajulikana mitaa yote kwamba huyu kwa umbea hakuna anayemkuta, alafu ndo unamfanya mtu wako wa habari kwenye ndoa, mtaachana mtaachana. Kwa hiyo kuna sahihi, hasani na dhaifu. Almuradi hutuba yote hii nazungurukia kwamba ndoa ili iwe imara, tumshikeni sana Mtume Muhammad, ishi kwa mafunzo ya Mtume Muhammad. Na kwenye ndoa siku zote vijana, msiangalie fulani ameishije, msiangalie mafanikio. La taghtarra bimanafii rijali walakin iktarra biwasaili lmanafii. Usihadalike na manufaa ya mtu, hadalika na zile njia za manufaa. Ukihadalika kwamba wale mbona wana magari, wale mbona wanaishi vizuri, na ukataka kwamba lazima na mimi niishi vizuri, unajua umepita njia zipi? Kwa hiyo wewe ile levo yako na ukubali kwamba lazima ukubali levo yako kwenye ndoa, utafanikiwa. Kwamba kila mtu akubali levo yake, usije ukataka kuishi maisha rahisi wakati wewe ni katibu kata, unataka uende na misafara. Kila unapokwenda na misafara utafukuzwa kazi haraka. Kwa hiyo ndoa nayo inakuwa hivyo hivyo. Lazima ukubali levo yako kwamba mimi ni mtu wa baskeli aina ya sehewa. Hiyo kubali kwamba ukipata sehewa yako so alhamdulillah. Usipate tabu na mtu ambaye anapita pale na gari ya fahari kubwa sana. Levo yako Mungu atakupandisha taratibu taratibu. Lakini ukitaka tuishi ile maisha ya kuigiza ya filamu, nyumbani kwako kuishi kifilamu filamu, hiyo ndoa ni ya miezi miwili tu. Kwa sababu kweli na batili hawezi kukaa pamoja. Mwenyezi Mungu atukubalie na ibariki sana hii ndoa na atubarikie ndoa zetu, ziwe ni sababu za sisi wote kupata radhi zake